Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret. Nimekuja leo tena na darasa pendwa kuhusiana na masuala ya mapenzi, hasa kwa wale wanawake ambao wanakuwa wakavu sana na kuna namna fulani wanatamani kuwapagawisha wanaume zao, lakini inashindikana. Nikiachana na hivyo, jamani, huu ni msimu wa baridi, kwa hiyo usipokuwa makini mwanaume wako anaweza akachepuka. Wapo wale wanaosema kwamba wanaume wanaga shukrani, hata umfanyie chochote kile anakuwa tu ya automatic, hana shukrani. Sio kweli, wana shukrani, tena sio shukrani kidogo, wana shukrani kweli kweli. Kama wewe kweli utakuwa na uwezo wa kuweza kumfanya ajisikie vizuri, ajisikie raha, ahisi utamu. Jamani, mapenzi anaweza kufanya na mtu yoyote yule. Mwanaume ana uwezo wa kutoka hapa akaenda kufanya mapenzi na mtu yoyote yule, lakini anaweza kubaki kwa yule mtu ambaye anapofanya naye mapenzi, basi kuna namna fulani anakuwa anahisi ule utamu ama anajisikia zile raha za mapenzi. Kufanya mapenzi ili mradi sio kazi. Kazi kumfanya mwenza wako ajisikie raha, ajisikie utamu. Sasa nimekuja na wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kuwa mkavu, unasumbuliwa na tatizo la kutokuwahi kumnogesha mpenzi wako hadi akalia. Leo hii unaweza ukawa ni mwanamke lakini hujaisikia kilio cha mwanaume wako pindi akiwa chumbani. Jua una tatizo kubwa sana. Kama hujawahi kumfanya mwanaume wako alie, kama hujawahi kumfanya mwanaume wako akuite majina ya ajabu pindi anashiriki tendo na wewe, narudia tena, pole sana, bado hujamwezea huyo mwanaume, na kama bado uko naye, siku akipata mtu ambaye anaweza kumfanya alie kama mtoto mdogo, ndipo ambapo utaona kabisa mambo yamebadilika. Sio kwamba anapenda, pana, kuna kitu anakuwa anakimisi, hata akikaa mbali anakuwa anamisi kile kitu alichokuwa anafanyiwa. Sasa iko hivi, nitafundisha njia mbili na itatakiwa utege sikio lako kwa makini na unisikilize. Nitaanza njia ya kwanza kwa wewe ambaye unataka kumnogesha mpenzi wako. Njia ya kwanza, utakuwa unatumia hizo sukari mawe. Unachukua, unahesabu vijiwe vitano. Unahesabu vijiwe vitano vya hii sukari mawe, unadumbukiza kwenye chai yako ya tangawizi. Jamani, tangawizi ni hii. Saga tangawizi yako mbichi. Hapo unisikilize kwa makini. Saga tangawizi yako mbichi ndo uchemshie chai yako. Nimeweka tu kwenye glasi nyeupe ili uweze tu kuelewa jinsi ambavyo unafundisha. Kwa hiyo utaweka hivyo vijiwe vitano kwenye hilo glasi lako. Na kumbuka hapa umeshajiandaa mtoto wa kike. Yaani uko vizuri, yaani umenoga, ni kwa ajili ya kumpokea mwanaume wako. Na ukimwambia maneno mazuri ama ukipanga kumwambia maneno mazuri, je, utakula kwanza ama utanila mimi? Utakula ndo ule ule ndo unile. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo utakuwa umekaa umetulia mwenyewe ukiwaza jinsi gani utaweza kumwambia huyo mpenzi wako maneno matamu. Utaende huku unakoroga taratibu. Unakoroga hiyo sukari yako taratibu kwenye chai yako ya moto. Kumbuka ikiwa chai ya moto basi sukari ya mawe itawahi sana kuyeyuka. Na hapo unasikiliza kimziki chako kizuri, mtoto wa kike, umekaa unanukia vizuri, umeoga vizuri, uko tayari kwa kumwandaa mume wako, uko tayari kwa kumpa utamu kabisa huyo mume wako. Kwa hiyo utakoroga taratibu, unasikiliza nyimbo nzuri za kubembelezwa, nyimbo za mapenzi. Anafika unampokea kwa mahaba mume wako. Mume wangu karibu jamani, la hazizi mabuba. Leo nimekumisi, nataka nikupe mambo matamu. Na hakikisha hii chai yako unakuwa unainywa taratibu, yani hakikisha unakunywa ikiwa ya moto moto taratibu. Utakapomaliza hii chai na wakati umeshamwandaa hapo, mume wako ameshakuja, umemwandaa, basi itakuwa ni moja kwa moja kwenye kupeana mautamu. Lakini hakikisha hii chai yako unaiandaa nusu saa kabla ya huyo mwenza wako kuja. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshainywa, atakapofika itakuwa ni kwa ajili ya kumuandaandaa hapo, basi sekunde vitasogea, utakuwa mzuri, utakuwa mtamu, utakuwa wa moto. Yaani utamu atakaopata lazima atakwambia umeweka nini huko leo, umefanya nini mpenzi wangu. Jamani, huu ni msimu wa baridi. Ukizubaa anaondoka na kwenda ni mara moja. Kuna wanawake wengine wakishamdaka mume wako harudi. Mpo hapa mashahidi. Hata akirudi tayari kuna mambo fulani yatakuwa yamebadilika kwenye maisha yako, anaweza akawa akamfanyia chochote kile na vitu vikaenda huko. Kwa hiyo changamka, jitahidi mtoto wa kike kuchangamka. Umeona? Ehe, kuna hiyo hatua ya kwanza. Hatua nyingine, Hakikisha unapendelea kutumia chai ya moto ambayo ni ya tangawizi. Jamani, pendelea kufanya hivyo. Hata wewe mwenyewe mwanaume pia, kama uko hapa umebahati mbaya umepita kunisikiliza, basi hata wewe pia mwanaume pendelea hivyo kunywa chai ya tangawizi, jitahidi kufanya hivyo. Na ndio maana kuna baadhi ya nyumba zingine utasikia baba mwenye nyumba anasema, tafadhali mke wangu niandalie ile chai yangu pendwa. Usione tu huyu baba naye anapenda kunywa kunywa chai, ama unamuona shoga yako kila ikifika jioni anakuambia ngoja niandae chai, mume wangu anapenda chai, ama mimi mwenyewe napenda chai. Ni kwa sababu ya kuleta ule ujoto. Jamani, huu ni msimu wa baridi. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya hivi, unamshtua mara moja moja, mfano kwa wiki mara moja unamshtulia na hivi vipipi, na siku zingine zote unatumia chai peke yake ya tangawizi ya moto, unakunywa taratibu, ukicheza mziki, ukiwa unajisikia vizuri kabisa mwili wako, na utakuja kunishukuru kabisa, utakuja kunishukuru. Kwa wale ambao wanasemaga mimi mkavu sijui nini, sipati ule uteute utelezi nautaka, jitahidi tu kutumia bamia, katakata bamia, loweka. Hakikisha unakunywa asubuhi kabla hujala chochote, hiyo juisi yake kunywa asubuhi kwa muda wa siku 21 kama una tatizo sugu. Kwanza inasaidia kusafisha pia kizazi, inasaidia kuweka vizuri mzunguko wako pia wa hedhi, na itakufanya kukutibu na baadhi ya maradhi kama ulikuwa na madonda ya tumbo na nini, utajisikia vizuri. Pia ni tiba nzuri kwa watu ambao kwenye upande wa mifupa, kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza kutumia hapa. Nitaelekeza faida nyingine ya hivi vipipi. Hivi vipipi pia unaweza ukavitumia kukula kama umekosa hamu ya kula. Unachukua toka kamoja unamung'unya, basi utapata hamu ya kula. Lakini pia unaweza ukachoma kwa manuizi kama biashara yako haiendi vizuri, unavuta wateja ama unavuta mpenzi.